Kipindi dunia ipo hatarini zaidi katika majanga mbalimbali ya magonjwa, hususan katika swala zima la ugonjwa wa corona. Huu ugonjwa hulitesa zaidi ya mamilioni ya watu hapa duniani na mpaka sasa unaendelea kutesa watu wengi sana ulimwenguni. Ni kati ya ugonjwa ulioingia katika hisia na historia kubwa sana za dunia. Leo nimekuletea takribani magonjwa matatu ambayo yalitesa dunia na kushangaza umma zaidi kuliko hata virusi hivi vya corona. Na nitatiririka magonjwa hayo kuanzia nambari 3 mpaka nambari 1. Ni magonjwa ya kushangaza sana. Leo hii ninaweza nikakupa info ambazo kamwe hukuwahi kuzipata popote pale, ingawaje ninakuhadithia kwa mara ya kwanza zaidi. Kwanza habari yako, jina langu naitwa Ngalima Albashir. Ugonjwa wa tatu ulitokea miaka 643 iliyopita katika mji wa Aachen huko nchini Ujerumani. Watu walianza kumiminika mtaani kutoka katika majumba yao na kuanza kusakata rumba vibaya. Kila aina hapo ilichezwa. Wengine walicheza kiduku, wengine walicheza mapangasha, wengine walicheza shakushaku, wengine walisheki design wanavyoweza wao, wengine walicheza ngorolo ngorolo, ili mradi tu ilikuwa ni dansi. Kila mmoja aliyetoka nyumbani kwake alisakata dansi vile awezavyo. Ugonjwa huu ulikuwa ukiitwa dance plague au Cholemania, na ugonjwa huu ulisambaa zaidi katika bara la Ulaya katika miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Mpaka leo hakuna anayejua mlipuko wa mgonjwa huu ulitokana na kitu gani, lakini madaktari wengi sana ikiwemo madaktari bingwa hapa duniani hawakuwa na majibu yoyote kuhusu ugonjwa huu hatari zaidi kutokea. Watu walikuwa wakiamka asubuhi na kufungua nyumba zao na wakafika mtaani kucheza pasipo kukata tamaa yoyote ile, na hali ya kuwa mziki haukuwepo ukipigwa. Hivyo watu walisakata rumba zaidi pasipo kuweko na kitu chochote kile au ala ya muziki mpaka walipokuwa wanafariki dunia. Na watu hao walikuwa ni wengi zaidi, walikuwa wanadansi mpaka wanakuwa hoi bin taabani, lakini hawakuacha kuendelea kusakata rumba hiyo mwanzo mwisho. Kwa mfano, mtu alikuwa akitoka nyumbani kwake, anakusanya familia yake, wanaanza kucheza nje ya nyumba. Majirani pia wakiona wenzao wanacheza, nao walikuwa wanaunganika kucheza hivyo hivyo. Dansi hiyo ilikuwa kamwe haipumzishwi. Watu walikuwa mpaka wanaishiwa nguvu, na kama mtu aliishiwa nguvu anakaa na laiti kama pumzi anafariki dunia, na yule aliyoishiwa pumzi na kupumzika, pumzi ikirudi tu atasakata tena rumba bila kuchoka. Huko nchini Ujerumani, mlipuko huu ulijulikana kama rumba ya Mtakatifu John, au kwa Kiingereza walisema hivi, Saint John Dance. Kumbuka hili jina halina uhusiano wowote na masuala mazima ya magonjwa mengine kama hayo. Pia mlipuko huu ulikuwa si wa kwanza wala si wa mwisho kutokea hapo nchini Ujerumani. Watu walikuwa wakitengeneza mzunguko, wakishikana mikono, na ilionekana wazi kabisa walikuwa wanapoteza uwezo wao wa kuongoza viungo vyao. Walianza kusakata rumba, wakarukaruka kama weu mpaka walipokuwa wanaanguka chini na kuchoka kabisa. Wengine walikuwa wanapoteza uhai bila kujali, wengine wakawa wanaendelea kudansi. Pia walikuwa wanaunguruma na kutoa sauti kama vile wamekabwa shingoni. Nadhani unaweza ukajaribu hapo. Ndipo sauti zao zilizokuwa zinatoka. Wengine walikuwa wakianguka, wanapumzika kidogo, baadaye wanaamka salama salmini, kisha wanaanza kucheza tena mpaka mwisho wa uhai wao. Ugonjwa huu ulisambaa mpaka katika miji mingine kama mji wa Liege uliopo katika mkoa wa Tongres huko Utrecht na miji mingine kule nchini Netherlands mpaka Ubelgiji. Ulisambaa mpaka maeneo mengine yaliyopo huko katika kingo za mto Rhine. Kwenye maeneo mengine ugonjwa huu ulijulikana kwa jina la Saint Vitus Dance. Sielewi ni kwa nini mpaka waliamua kuuita ugonjwa huu majina ya watakatifu wao katika miji yao. Kanisa moja lilianza kudai kwamba ugonjwa hili lilisababishwa na shetani. Shetani lilidai kwamba watu wanaosakata lumba walisababishwa na kuugua ugonjwa huo aliousababisha yeye shetani, kwamba walilaaniwa na watakatifu wao katika mji huo. Hivyo kila mtu aliyeugua ugonjwa huo alikuwa amepata laana kutoka kwa watakatifu hao. Wengine waliuita ugonjwa huu kama tarantism kutokana tu na ugonjwa huu ulikuwa umetokana na kung'atwa na buibui. Hiyo ni mitazamo ambayo imetoka kwa watu mbalimbali waliokuwa wanaukadilia ugonjwa huo. Ugonjwa wa pili huu ulikuwa unatokea huko nchini Ujerumani, huko huko baada ya Waisraeli kuogopa sana jeshi la kikatili kutokea katika chama cha Nazi. Hivyo Waisraeli walianzisha ugonjwa wao ambao unakadiriwa ugonjwa huu ulikuwa unatibiwa katika hospitali ya Fate Bene Fratelli. Hospitali hiyo iliyopo katika mji wa Tiberi pembezoni mwa mji wa Roma nchini Italia ilikuwa na wodi maalum iliyojaa wagonjwa, ambapo inaelezwa waliokuwa wanasumbuliwa na ugonjwa huo mbaya zaidi uliofahamika kwa jina la Koch syndrome, ambao ni sawa na kifua kikuu. Walikuwa wanakohoa kiajabu sana. Ugonjwa huu ulikuwa ni mpya kabisa katika jimbo hilo na liliwatisha sana wanajeshi wa utawala wa kimabavu wa Nazi waliokuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwakamata na kuwaangamiza kabisa Wanaisraeli na waliokuwa wanaupinga utawala wa Nazi. Wanajeshi hao wa Nazi hawakuthubutu kabisa kuingia katika wodi hiyo, wakihofu kwamba wataambukizwa ugonjwa huo na kuhatarisha maisha yao. Hivyo ugonjwa huo unasadikika ulianzia mnamo mwaka 1943 na ulitengenezwa na daktari aliyefahamika kwa jina la Giovanni Borromeo. Huyu alikuwa akisaidiwa na madaktari wengine. Hivyo ugonjwa huu haukuwa wa kweli, bali ulitengenezwa ili mradi tu kuwaacha wana Israeli wasikamatwe na kuuliwa na chama hiko cha Nazi. Na ugonjwa wengine ulikuwa unafahamika kwa jina la The Black Death. Ugonjwa huu ulikuwa umezuka mnamo mwaka 1346 mpaka mwaka 1353. Ugonjwa huu uliua takribani kati ya watu milioni 75 mpaka milioni 200. Na chanzo cha ugonjwa huu ulikuwa unasababishwa na kitu kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Bubonic Plague huko barani Asia. Na ugonjwa huu ulisambaa zaidi katika mabara matatu: bara la Ulaya, bara la Asia na bara la Afrika, ambapo inakadiria zaidi ya watu asilimia 60 wote wa bara la Ulaya walipoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Ugonjwa huu ulikuwa ni hatari zaidi katika kuathiri chap chap na ulikuwa unaua watu wengi zaidi katika bara za watu weupe. Na ugonjwa huu ni kwa nini uliitwa The Black Death haitambuliki hadi leo hii kwa nini madaktari wengi zaidi waliuita ugonjwa huo The Black Death. Lakini inasemekana mtu aliyeuanzisha ugonjwa huu alikuwa akitokea barani Afrika kupitia bara la Asia. Hayo ni magonjwa matatu ambayo yalikuwa yanautishia ulimwengu kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata virusi vya corona. Sasa ninaomba na wewe ushushe ugonjwa ambao unaufahamu, ambao ulitishia zaidi maisha ya watu hapa duniani katika dunia iliyopita kidogo au miaka iliyopita. Mimi naitwa Ngalima. Cha msingi zaidi usubscribe, then ulike, comment na kushare more, more and more, ili mradi uweze kupata story nyingi zaidi zinazotrend hapa duniani na usizozifahamu kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.